Za ndani GSM aliidhamini mpaka Simba, na ndiyo maana sisi mashabiki tulipokuwa tunapiga kelele na wanachama, viongozi wetu walikaa kimya, kumbe walikuwa wanafahamu nini wanachokifanya. Kwa hiyo ina maana GSM hakuishia tu kudhamini zile nane, basi alitudhamini na sisi, na ndiyo maana anapata matokeo kiwepesi. Kwa hiyo viongozi wetu wanajua siri ya GSM kwa nini amedhamini timu zile. Lakini pia tulitarajia Simba baada ya kupiga kelele wangegoma kama alivyogoma Barbara Gonzalez kukataa mkataba wa GSM kudhamini ligi kuwa mdhamini mwenza. Lakini wao sasa hizi kutokana na uweledi wao kuwa hafifu na sio watu wa mpira kama mwenyekiti wetu pamoja na jopo lake la wananu kutokuwa watu wa mpira, na ndio maana walikubali. Lakini pia tunataka tumwambie tajiri Mohamed Dewji, tunaposema Simba viongozi fulani waondoke, maana yake tunasimamia maslahi ya pesa zako zitumike vizuri. Sisi wanachama tuko wengi, wewe uko peke yako, ina maana sisi tunaona zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo ina maana tukisema fulani Mangungu aondoke, Asha Baraka aondoke, si mjumbe fulani aondoke, maana yake sisi tumeona kasoro ambazo yeye anazifanya za kupiga pesa za kwako wewe. Maana yake ni nini? Tunaposema aondoke, tunasimamia misingi ya maslahi ya pesa zako. Kitendo cha wewe kukaa kimya wakati huo wanachama tunalalamikia swala hili zaidi ya miaka 2, na wewe kukaa kimya, maana yake wewe una jambo nao hawa watu ambao wanakuibia hela. Sije siku tukasikia umesusa au umetaka kuondoka, sijui naondoka kwa sababu ya jambo fulani. Nafikiri hapo ndio utakuwa mwisho wa mapenzi yetu sisi kwako wewe, kwa sababu sisi tunatakiwa tunalalamika, natakiwa wewe tusapoti. Mwanzoni ulipokuja msimu wa nyuma 2006, 2007, 2017, 16 ulituambia Mkwabi ni kibwengo, huwezi kutembea na mtumbo kwenye vibwengo. Maana yake nini? Ulisema Mkwabi kibwengo, sisi mashabiki tulikubali, ukamleta Mangungu. Sasa Mangungu, sisi mashabiki na wanachama tunakwambia Mangungu ni kibwengo kama ulivyomuona wewe kibwengo Mkwabi, na ndio maana sisi tunataka Mangungu na jopo lake waondoke, kwa sababu tunasimamia maslahi yako wewe. Kwa hiyo sasa tunashangaa huyu kibwengo ambaye tunamkataa sisi, kwa nini wewe unamng'ang'ania na wakati kibwengo wako wewe uliomkataa sisi tulikubali kumkataa? Tafsiri yake nini? Kwamba huyu Mangungu inawezekana analinda maslahi makubwa ya kwako wewe ambao unafanya nje na mpira wa miguu, na ndio maana hutaki aondoke, sije mambo mengi yakafanyeje yakafahamika. Kwa hiyo kupitia hili tunakuomba tajiri, ni wakati sahihi sasa na wewe kusimama na sisi kama sisi tulivyosimama na wewe, kabla meza haijaanza kupinduka, kwa sababu mimi shabiki la kako unanifahamu, ni mjukuu wako, na ndio maana nakupa kodi mapema. Kabla meza haijapinduka, anza kupindua wewe meza. Kwa hiyo